Mwanamke ni kwamba siku zako, hedhi yako au damu unayopata inakupa maelekezo yote kwamba mfumo wako wa uzazi uko salama au hauko salama, lakini wengi huwa mnapuuzia. Kama unapata haupati damu, kama unapata damu matone matone, kama unapata damu kama ni mabonge, lakini pia unapata damu ni kama vile ina vinyama, damu unakuta ina harufu mbaya, damu inatoka na uchafu, damu inakuta ni nyeusi, damu inatoka ni kama tope tope. Hizi ni dalili ambazo zinakwambia wewe mwanamke kwamba ndani kwenye mfumo wako wa uzazi hakuko sawa. Kama unapata maumivu makali chini ya kitovu au tumbo la chini unapokuwa kwenye siku zako, kama unapata maumivu ya nyonga, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, haya zote ni dalili ambazo wewe mwanamke utakiwi kuzipuzia. Na kama pia mimba inatoka kwenye ile miezi mitatu ya kwanza, unakuta mimba inatoka, lakini mimba inatoka unatoka mimba mara nyingi ubebi ujauzito, lakini miezi mitatu ya kwanza mimba inatoka. Na wengine wameenda mbali zaidi, mimba kutungwa nje ya kizazi na kuona uchafu unaotoka ukeni ambao umechanganyikana na damu, na wengine wameenda mbali kabisa hawaoni ute wa mimba. Kama una changamoto hiyo, kama unaona dalili hiyo, ni kwamba kwenye kizazi chako kuna changamoto na uijui. Niambie hapo chini kwenye comment, wewe ni dalili gani ambayo inakupa shida, ili